Tumeona ya kwamba wale wasanii ambao walienda kule Korea, wasanii wa filamu yani wakiongozwa na Steve Nyerere wamerejea. Na leo Steve Nyerere wakati yupo kwenye kipindi cha Leo Tena Clouds FM alizungumza kuhusiana na safari hiyo. Sasa baada ya hiyo, mkali kutokea Morogoro, mfalme kabisa wa pale Moro Town, anaitwa AFANDE Sele, ye ameibuka mtandaoni na kushare video ikimuonesha akiwa anasalimiana na hayati Magufuli kipindi kile ambapo alipokuwa rais alipoenda Morogoro kwenye ziara zake. Sasa yeye ameshare video na tunajua anaishiaga mara kwa mara, mara kadhaa akiwa anamkumbuka na nini. Na leo akasema ya kwamba jamaa kama Chuma angekuwepo safari ya Korea lazima angekuwepo na yeye. Mimi kama Chuma angekuwepo safari ya Korea lazima isingekuwepo. Kila zama na nabii wake, kila nabii na kitabu chake. Pongezi kwa mama kwa kukumbuka wasanii, kongole kwa wasanii kukumbukwa na mama. Sanaa ni uchumi, amani na maisha yote. Each one teach one, sina hatia. Huyo ni AFANDE Sele. Sasa muda huu hapa niko naye kwenye line ya simu AFANDE Sele kutokea pale Morogoro, atatufafanulia zaidi kuhusiana na hii safari ya huko Korea. Je, alitamani kuwepo kwa namna gani? Tunajua kule walienda wasanii wa filamu, na tofauti na hiyo tu, yeye kama AFANDE Sele kusema ya kwamba hii safari isingekuwepo kama hayati Magufuli angeendelea kuwepo madarakani, alikuwa akimaanisha nini? Huyo hapa AFANDE Sele anasema na sisi.
Hapana, siwezi kusema. Of course ningetamani kuwepo, sababu kila mtu anatamani kwenda kufanya kitu, lakini mwisho wa siku haikuwa bahati yetu sisi wasanii wa muziki, imekuwa ni kwa ajili ya watu wa filamu. Ila pia upande wa pili, sababu mimi natafsiri kama sanaa kama ni sehemu moja hapo ya uchumi. Nafahamu sanaa ni maisha, ni uchumi, sanaa ni ajira. Kwa hiyo mimi naona kama ni jambo pia lina heri kuwapeleka wasanii wetu kujifunza. Kwa kidogo nadhani ni jambo lina afya kwa kusema kutazama ajira za wasanii, lakini sidhani kama sanaa ni kipaumbele sana kwa kipindi hiki, kwa sababu tuna vijana wengi ambao wamehitimu, wanafanya vizuri kwenye fani zao, madaktari, pengine watu wanataka kujifunza kilimo kupitia mradi wa BBT. Labda kwa mafanikio ya Korea tungeweza kupeleka watu wa maeneo kama hayo kwanza, kwa sababu ndio yana umuhimu moja kwa moja kwa taifa. Pia kuwapeleka wasanii sio mbaya, huenda mimi ningeweza kupata nafasi, kwa sababu yes, alikuwa anafahamu mimi nina maarifa, ndio maana alikuwa ananikubali. Kwanza hata mama mwenyewe ananikubali, ndio maana akanipa balozi wa mazingira.
Ndio.
Lakini lakini pia nikasema upande wa pili, kwa tabia ambayo sisi tunamfahamu wote yule mzee alivyokuwa, angekuwepo wasingeenda wasanii, wangeweza kwenda watu wengine tu. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo kwamba pengine wangeenda watu wa namna nyingine. Kwa kupitia siasa hizo mimi ningeweza kwenda, hata kujifunza propaganda pengine kwa ajili ya chama mimi ningeweza kwenda.
Okay, kuna sehemu pale chini umempongeza mama, lakini ukasema nampongeza kwa kukumbuka wasanii. Kongole pia kwa wasanii.
Kwa sababu pia ni hilo nafikiri ndio muhimu zaidi, kwa sababu pia nasema isingekuwepo kipindi cha chuma, sababu kila zama na kitabu chake, nimeandika hapo na nabii wake. Kwa falsafa za mama kuwapeleka wasanii na maana ni kuwapa nafasi na wao, kwa sababu pia mara nyingi wanaenda watu wa kada tofauti tofauti kutembea nje kula bata, lakini safari hii wasanii wamekumbukwa na mama. Mimi nampa hongera kwa hilo, lakini wasanii wamekwenda kwa sababu mama kawatakia heri kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya uchumi, pia wana nafasi, lakini sio kipaumbele sana kwangu mimi ninavyodhani, ingawa sisemi kama kakosea. Kwa nampongeza pia kwa kukumbuka wasanii, sababu wamesahaulika sana, ni kundi ambalo limesahaulika muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri kuwakumbuka, lakini pia napongeza wasanii wenyewe kupewa fursa hiyo. Kwa hiyo waje na impact ya kile ambacho walikwenda kukiona na kujifunza kule kwa ajili ya waliobaki hapa.